Anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Kuna nini kimetokea wakati nilishaipangia tarehe? Tatizo ni nini tena?
Kimsingi anavyodai kwamba anahisi alikosea kudai talaka.
Yaani una uhakika kabisa kwamba Abigail kasema hivyo?
Naona bado unakwepa kwepa. Mjibu swali lake la msingi. Unawachukuliaje?
Ndio maana nakwambia haya mambo tuyapokee kama yalivyo.
Abigail, hii sasa ndo chance ya kuweza kuitumia. Please.
Tayari nimeshatoa maelekezo kwa mwanasheria wangu.
Utamfanyaje mume wa huyo mwanamke ambaye muda mfupi uliopita alikuwa akijua hawa watoto ni wake?
Kwa jitihada zangu mimi na nguvu zangu zote zimekuwa sawasawa na bure.
Bado kuna mambo mengi yanahitaji majibu hapa.
Haya, utafanya lililo sahihi kwa wakati huu. Utamfanyaje mume wa huyo mwanamke ambaye muda mfupi uliopita alikuwa akijua hawa watoto ni wake? Utamfanyaje ili aweze kuwa kawaida?
Kwa hapo sina majibu ya moja kwa moja. Isipokuwa kama ikibidi kumkabili na kukiri kosa mbele yake, nitafanya hivyo.
Hivi unaona hiyo ni sawa? Umkabili mwanaume mwenzio na ukakiri mbele yake kwamba ulikuwa ukilala na mkewe na hata watoto wanaodhani kuwa ni wa kwake ni wa kwako. Unadhani ni kitu rahisi rahisi tu?
Sina jibu la kukupa, wala siwezi kukataa kwamba kilichotokea ni jambo kubwa. Isipokuwa njia pekee iliyobaki kwa sasa ni hiyo.
Mimi naona unazidi kunichanganya. Nilikuja hapa ili uliweze kunielezea jambo hili vizuri. Badala yake nakutana na zito zaidi ya awali. Hebu niache niende nikaongee na nafsi yangu kwanza.
Mwaka huu mimi ninalo mimi.
Joyce, wazo lako la kubadilisha mazingira ni zuri sana. Ingawa sio jambo rahisi kwa sasa.
No, sehemu unayotaka uhamie sio sehemu ya kusema labda unatafuta dalali. Ni sehemu ambayo unaweza ukaiona, ukiipenda unalipia baada ya saa chache.
Yeah, nimefikiria hapa naona yeah, ni wazo zuri. Unajua mimi kwa tayari nimeshaingia katika mahusiano ambayo yamepiga hatua kubwa sana. Sasa nikirudi nyumbani peke yangu maanake nitakuwa na fikra zile zile tu. Japokuwa jambo la kuhama kwa sasa sio rahisi kama unavyofikiria Joyce.
Kwani hauwezi kukaa hotelini hata kwa siku mbili pamoja na familia yako? Ukizingatia leo ni Ijumaa, unaweza kukaa leo, Jumamosi, Jumapili ukahamia makazi mapya.
Hapo sasa Joyce nimekuelewa kidogo. Na hiyo pia itasaidia kuweka baadhi ya mambo yangu wazi, huku watoto wakiwa katika mazingira mengine tofauti na ya nyumbani. Yes, ni wazo zuri, sio wazo baya.
Ehe, na wewe yamekukuta yapi mpaka unalia namna hiyo?
Mama, wewe hauoni? Mama, hauoni? Kijana ni jinsi gani ameumia mpaka ameamua kuja kumface mtu ambaye ameharibu saikolojia yao kwa muda mfupi. Then huoni?
Sasa hicho ndio kinachokuliza. Makosa sio yako wala ya yoyote yule. Mwenye makosa yake acha pambane na hali yake.
Mom, hili swala tayari limeshaingia ndani ya familia yetu. Ni la kwetu sote. We have to face this. Huwezi kumwachia baba peke yake mama na ukajitenga nalo. Huwezi.
Vyovyote vile itakavyokuwa, mimi najitenga nalo, namwachia yeye peke yake aliyosababisha yawe yalivyokuwa.
Mama, unatakiwa uzungumze na baba. Mkae chini myamalize. Kwa sababu hili jambo linaweza kuja kuleta utata mkubwa sana mbeleni. Kwa nini? Mpaka dakika hii hujui huyo mwanaume wa huyo mwanamke, I don't know, anachukua maamuzi gani juu ya ndugu zangu. Unasemaje? Yani
Please.
mama. Dadi, naomba nikuulize kitu. Una mpango gani na ndugu zangu mpaka sasa hivi?
Kwani wewe umeongea nini na yeye huko nje?
Nothing much. Nilikuwa tunataka kumjua zaidi na nikapeana naye mawasiliano yangu ili tuweze kuzungumza. Lakini pia hakuja hapa kwa sababu yangu, alikufuata wewe. Ndio maana sikuwa na mazungumzo naye mengi. That's why I'm asking you, umeamua nini?
Haya mambo yamekuja kwa kasi sana. Kwa hiyo bado sina kitu nilichoamua.
Naomba nikuulize kitu. Amepajuaje hapa yule kijana?
Nilimuita mama yake ili anikutanishe nao wanijue kwanza. Lakini wakati anakuja hapa, kijana aliamua kumfuata mama yake mpaka hapa. Na wakati anaondoka aliamua kunikabili kwa kuja kuniona.
Zeni mpaka unaamua hayo yote bado hukuwa na mpango wowote juu yao? Baba, acha nikwambie kitu kimoja. Kama tayari moyo wako umekiri kwamba ile ni damu yako na mama yao amekiri hilo juu yako, huna namna ya kuikana tena, kwa sababu tayari wameshaingia kwenye maisha yetu. Ndiyo maana nakuuliza, una mpango gani juu yao?
Kwa sasa sina mpango wowote nilioamua mpaka nitakapozungumza na mama yako, kwa sababu mpaka sasa hivi sijaujua msimamo wake bado.
Mimi nishauri tu kitu baba, iwe kwa haraka kidogo, ili mbivu na mbichi zijulikane mapema before it's too late.
Nilikuwa nataka kutoka, tuongozane ili nikaongee na mama yako.
Dada, simu inaita hiyo.
Halo bosi.
Halo Jenny, umeshafika nyumbani?
Hapana, bado ndo tuko njiani. Kuna maagizo yoyote?
Hapana. Kuna maelekezo nataka nikupe uje pamoja na watoto. Au nataka tukae nje na nyumbani.
Lakini bado wana sare za shule.
Wala usijali Jenny, nitapita dukani nitanunulia watoto nguo. Na nilichokuambia tu kwamba mwambie dereva wako ageuze gari, nitakutumia message kuelekeza sehemu ndipo unikute.
Okay bosi, hamna shida. Kaka, bosi wangu amenipigia simu, inabidi nimfuate alipo, kwa hiyo inakubidi tubadilishe route na wewe ugeuze, sawa?
Naam. Ehe. Haina shida dada, yaani mimi kila nikiamka asubuhi kazi yangu nakimbiza barabara tu, yaani naikimbiza hatari.
Una maneno kama kiwete.
Hamna dadangu, mjini hapa bila kuwa na maneno utanuka mdomo kila siku hauli chakula.
Aya kaka, tugeuze.
Ananisubiri huyu, sheria yangu.
Okay.
Ikiwa sheria yako barabarani raha dadangu.
Ni kweli kabisa.
Na una ananisubiri huyu.
Linda, kuna sehemu natoka kidogo, lakini sitochelewa kurudi. Sawa?
Chani, unatoka? Unaenda wapi?
Linda, kuna sehemu niliacha pesa zangu. Kwa hiyo naenda kuzichukua, lakini vile vile kuna mipango yangu ambayo tayari nilikuwa nimeshaianza. Kwa hiyo na yenyewe naenda kuiweka sawa kidogo. Sawa, lakini sitochelewa kurudi na kuahidi.
Si tulishaongea tukakubaliana utanielekeza hiyo sehemu ulipopeleka hiyo pesa. Nitaenda kuichukua mwenyewe. Sasa inakuwaje wewe sasa hizi unaanza kuniambia unataka kwenda mwenyewe kuichukua hiyo pesa? Yaani mimi nikueleweje?
Mimi nilikwambia nitakuelekeza hiyo ukaichukue. Baby, unajua kipindi kile ilikuwa zile issue za mahakamani mahakamani, alafu nilikuwa sijui sasa mwisho wake utakuwaje. Lakini Linda, sasa hivi mimi niko free, si niko free mtaani. Kwa hiyo naweza nikaenda mwenyewe nikachukua nikaja. Haina tatizo. Na kuahidi, I promise you. Mimi sitochelewa kurudi. Sawa? Sichelewi. Mimi sasa hivi tunarudi. Sawa?
Hivi huyu mtu anataka kunifanya mimi mtoto mdogo, sio? Sasa ngoja atanijua mimi ni nani. Chambilecho dereva bajaji, nikikaa tu hapa kama mbegu za tikiti nitaola wachue kwa uvivu wa kuchagua. Sasa ataniona.
Natakiwa kuwahi sehemu haraka sana. Naomba uje sasa hivi kabla huyu mtu ninayefuatilia hajatoweka. Wahi sasa hivi.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Baba, mimi naona ngoja tumsubirie mpaka aje. Akifika hapo na mimi nitaondoka.
Hakuna tatizo. Haya.
Baba, kingine mimi nimeonelea kitu kimoja, kwa sababu tatizo limeshatokea na hatuna namna. Bora wewe uzungumze na mama, tukae kama familia, tulijadili hili swala, tutafutie ufumbuzi lishe.
Mambo sio rahisi kiasi hicho Rene. Alafu ujue bado sijaujua msimamo wa upande wa pili. Ha?
Sasa baba, wewe unahisi au ndugu zangu watakaa nje ya familia yetu mpaka lini? Na kwani huyo mama yao yeye anasemaje?
Mpaka hapa tunavyoongea bado wako pamoja na huyo wanayemjua kama baba yao. Sijajua msimamo wake pale hizi habari zitakapomfikia, lakini kama ataamua kuendelea kuwa baba, unadhani mimi nitafanya nini?
Sasa baba, huoni kama hapo utakuwa unawachanganya kiakili?
Kivipi?
Yes, kwa sababu wamekaa siku zote wakiamini kwamba huyo ni baba yao mzazi, lakini sivyo. Na sasa wameshamjua baba yao halisi ni nani. Sasa kwa nini wasije kuishi na sisi?
Bwana. Haya mambo kwa sasa hivi sio muhimu kuyaongelea. Cha muhimu kwa sasa hivi ni mimi na mama yako tukae tuyajadili haya na kuyaweka sawa. Basi. Wala usiwe na wasiwasi. Wewe pumzika hapo mpaka huyu bwana atakapofika muondoke. Sawa sawa. Tutaendelea kuyajadili na nitajadili na mama yako pia. Sawa sawa.
Hebu kwanza tazama mazingira ya hapa. Sehemu imetulia sana, tofauti na kule kwako. Umeziona nyumba hizi?
Ya, Joyce, mazingira yametulia sana, lakini unajua maziwa pia ni kitu cha kuzingatia sana.
Mazingira siku zote yanazoeleka. Mbona watu wanahama sehemu walizozaliwa wanakuja kuishi sehemu nyingine? Ni jambo la kawaida sana. Utakuwa unaishi hapa, kule kwako unapokea kodi. Safi kabisa. Maisha yanasonga mbele. Karibu uzione ndani.
Asante.
Halo.
Yes, hello Justin. Ni mimi dada yako Rene, tulikutana ofisini kwa baba mchana.
Ah, habari za muda huu?
Salama. Ona, naweza nikakuelekeza nyumbani ukaja tukazungumza?
Ndiyo naweza, nitakuja.
Haya, basi naomba unitumie message unielekeze mahali ulipo, nikutumie usafiri ukufuate.
Ah, sawa.
Ulikuwa unaongea na nani kwa furaha namna hiyo?
Ni dada yangu mwingine anaitwa Rini. Nikutana naye kule kwa baba ofisini kwenda kuonana naye.
Jamani, wewe bado tu hujakoma kwa yaliyotokea. Ehe, anasemaje?
Anataka nionane naye. Kwanza ngoja niende nje nikamtumia maelekezo sasa hivi.
Jamani, huyu mtu amekuaje?
Chande, umefuata nini hapa?
Baby. Baby, vipi? Ina maana hujanimisi mpenzi wangu? Tuna siku ngapi hatujaonana? Ndo unavyonikaribisha hivyo? Kweli? Haujui nimepitia nini na vitu vingapi? Hebu nikaribishe basi ndani ninywe hata juisi.
Hakuna juisi wala maji, naomba utoke kwangu Chande.
Lakini baby, mimi nilikuaga juzi kwamba natoka naenda safarini, lakini nikapata matatizo. Yaani hayo yanatokea wapi? Hujui kama mimi nilikuwa polisi?
Chande, usinifanye mtoto mdogo. Na kuomba usinifanye mimi mtoto mdogo. Unataka kuniambia kwamba sasa hivi unatoka polisi? Haya, na yule mwanamke ambaye tumekutana naye kule polisi ni nani? Halafu mbaya zaidi kaja mpaka saloni kwangu uje nifanyia fujo.
Ndio maana ninakuomba tuingie hata ndani tulizungumzie hilo.
Sina haja ya kuongea chochote kile na wewe. Nishajua hali halisi kwamba mimi ndo mjinga niko nadanganywa. Toka kwangu Chande.
Kumbuka kwamba nilivyotoka hapa nimetoka na nguo zangu tu. Kuna kiasi cha pesa nimekuachia, kuna gari yangu iko humu. Sasa kwa nini hata hutaki tuzungumzie haya? Nia yako nini yani?
Linda, yaani umefanya vizuri mno kumfuatilia huyu jamaa, maana lazima alikuwa aje hapa kwa mpenzi wake.
Wewe mi Chande namjua. Chande namjua mimi. Yaani hapo lazima kunakuwa kuna kinamna fulani hivi anavyofanyaga vitu vyake. Sasa hapa nasikia kama kuna kaugomvi fulani hivi wanakafanya humo ndani.
Ndugu yangu Chande ana mambo.
Chande, kuhusu kile kiasi cha pesa ambacho ulikiacha, yani ile hela ambayo uliacha hapa, ni fidia mimi kukuhifadhi ndani kwangu. Halafu kingine baba, kuhusu ile gari. Narudia tena baba, kuhusu ile gari, sahau. Sahau kabisa, na ukiendelea kunifuatilia na hesabu mpaka 3, wewe ushatoka hapa kwangu. 1, 2.
Lakini no, nisikilize.
Chande, toka kwangu. Nakuitia mwizi sasa hivi, toka kwangu. Naomba utoke kwangu Chande.
Naomba nisikilize basi.
Toka kwangu Chande.
Mimi nilikuwa na nia nzuri sana na hii gari. Nilikuwa na nia nzuri ya kuitumia. Sasa wewe utaifanyia nini? Wewe utaifanyia nini? Sasa ni bora tu ukaniachia basi.
Kuhusu kitu cha kufanyia ile gari nakijua mimi. Wewe haikuhusu kabisa. Yaani ile gari nitalifanyia nini hiyo ni juu yangu. Wewe haikuhusu, kwangu ondoka.
Mimi nakwambia hivi, wacha niende huko ndani nikawashie moto, naona wajui vizuri.
Niache, sitaki, sitaki unisemeshe, sitaki uniambie kitu chochote.
Lakini pamoja na hayo,
Nimesema sitaki. Sio lazima kukusikiliza, sihitaji, sihitaji. Niache.
lakini waifu, mimi sikuwa na maana hiyo. Nilikuwa namaanisha kwamba huu ndio wakati sahihi wa sisi kujadili hili jambo kwa mapana. Hivyo tu.
Sijisikii na sidhani kama kuna wakati nitakuwa tayari kuliongelea hilo.
Kwa hiyo sasa litabaki hivi mpaka lini? Maana ndio limekishaingia kwenye familia hivi.
Henry, Henry, sijui nikuite mara ngapi. Kama unafikiria kuwajumuisha watoto hao katika familia hii, sahau. Familia hii ni ya mtoto mmoja ambaye ni Rene, na atabaki kuwa na haki zote.
Eh?
Fikiria unavyofikiria, lakini hilo halitowezekana kamwe.
Lakini tungefanya hata
Please, naomba usinijaribu.
Sasa na ole wako rudi tena hapa, sitaki kukuona. We dada, umefuata nini hapa? Na inakuweje unaingia kwenye nyumba za watu kama kwako yani?
Kwa sababu wewe unapenda kuingilia maisha ya wenzio, sharti na ya kwako yataingiliwa tu dada.
Haya, unataka nini?
Nataka nini? Hivi mara ya kwanza nilivyokuonya wewe haukusikia eh? Haukunisikia vizuri eh? Yaliingia huku yakatokea huku. Hakuna lililokaa kichwani mwako, si ndio? Sasa nisikilize, nimekuja mwenyewe kuhakikisha kwamba wewe hupati nafasi hata ya kuingilia maisha ya wengine. Alafu kwa taarifa yako ngoja nikwambie, nakuchana mama eh? Yule Chande unayemuona mkubwa mpana mzuri mzuri yule eh? Mume wangu babu ni wa kwangu, na hiki kijacho nachokiona ni ujauzito wake, kama ulikuwa utambui. Alafu na maongezi yenu yote mliokuwa mkiongea niliyasikia kwa taarifa yako.
Kwa hiyo kama umesikia, yani pointi yako ni nini hapa? Kwani unaona kama mwanamke nimemfukuza?
Ah, bibi asikiliza. Tulia dada, nikufundishe maisha. Kwa taarifa yako unanisonya mimi? Unanisonya? Wewe hunijui vizuri wewe, nitazipasua pasua hizo nywele zako nizinyonyoe nyonyoe nizitie maji ya moto. Unijui eh? Taarifa yako nimeshasikia mazungumzo yenu yote mliokuwa mkiongea. Unajigamba gamba, unajitanua tanua, unajifanya unagoma kutoa hii gari. Unagoma kutoa gari dada. Sasa sikilize. Hili gari unavyoliona hapa ni la Chande na mimi hapa mke wake, tena kimama kijacho mtarajiwa. Kwa hiyo utaitoa kwa gharama yoyote ile dada. Ushansoma? Yaani hapa ninaongea kwa nukta naiweka, utaitoa kwa gharama yoyote. Ushansoma? Utake usitake, gari utaitoa. Sasa nisikilize vizuri. Wewe unamchokoza kichaa wakati unaishi katika nyumba ya vioo. Vitapasuka pasuka hivi. Sasa nisikilize vizuri tena, narudia tena na tena na tena. Una masaa haya 24 dada, hesabu vidole vizuri. Hii gari iwe imesharudi.
La sivyo utaishi maisha yako yakiwa na wasiwasi, utajuta. Alafu mtu mwenyewe sura yenyewe kasura kadogo, hata Makonde mwenyewe anaichora huku anakula karanga. Unachezea mali za wenzio. Vizuri vinaundwa dada, eh? Chunga.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Karibu uketi kwanza, utatumia kinywaji gani?
Mimi leo nisingependa kuketi wala kutumia kinywaji chochote manake nina ahadi ya kwenda kula chakula na watoto kwa pamoja.
Ningependa kukupa ushauri mmoja kama utaukubali.
Joyce, unaweza kuzungumza tu manake siku zote ushauri huo upingwe kama unatija kwa mshauriwa.
Kwa sasa achana na dhana ya kutafuta penzi mpaka likue ndio uende hatua zinazofuata kama watoto wa sekondari ama chuo. Kwa sasa tayari una familia isiyokuwa na mama. Ni vyema ungetafuta mwanamke wa kuoa atakayeongeza thamani ya familia yako. Yaani, I mean, fikiria zaidi kuoa kuliko kutafuta penzi, maana huwezi kumpata mkamilifu. Bibi yangu aliwahi kuniambia mwanamke ni sawa na udongo wa mfinyanzi ulioloweshwa maji tayari kwa kufinyangwa. Ni juhudi yako wewe mwanaume kufinyanga kilicho bora. Unaweza kufinyanga mke bora kwa mikono yako na unaweza kufinyanga zimu litakalokula likumalize.
Joyce, sipingani na wewe kabisa, lakini siku zote ukishang'atwa na nyoka mara mbili, unakuwa muoga kuingiza mkono hata kama kuna madini.
Uko sahihi, unapoweka kitu akilini basi Mungu naye anakupa hicho hicho. Wangapi wanaoa wanawake kwa kuwaona kwa picha tu wanakuja kujuana kwenye ndoa? Hebu kuwa jasiri bwana. Anyway, nisikuchoshe sana, maana fikra zako zimeingiwa na woga kwa kilichotokea. Twende kaonane na uongozi wa hapa wa kuonesha nyumba zilizo wazi.
Okay, hamna shida.
Halo Silvia, unasemaje?
Hakuna cha roho hapa Chande. Kwa hiyo umeamua umtume mwanamke wako aje nifanyie fujo kwangu, si ndio?
Nini? Mbona sikuelewi? Wewe kwanza si umeniona hapo nimekuja mwenyewe au?
Mwanamke wako kaja hapa kwangu kabwata mpaka basi. Na ananitishia kwamba anakuja kunifanyia fujo kwa sababu ya hilo gari. Yeye kajua kama kwangu kuna gari lako.
Sijui, mimi sijazungumza naye kitu chochote kuhusu hayo mambo. Yaani sijui chochote.
Aha. Kwa hiyo kumbe ni kweli huyo mwanamke unaishi naye, si ndio? Na ile mimba aliyobeba ni ya kwako. Chande Chande tafadhali. Chande nakuapia haki ya Mungu nikijua Chande kama huyo mwanamke umemtuma aje kunifanyia fujo hapa kwangu. Chande, sintokuacha salama. Alafu kumbuka mimi Uswahili siuwezi kabisa. Chande tafadhali.
Sijui, nitakutafuta. Hebu niache kwanza. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Umetoka wapi sasa hivi?
Wewe, tuliza mshono babu. Kama unataka kujua yaliyojiri, twende tukaongelee ndani. Sio unaniuzauza hapa nje, msogea huko kidogo. Unaniuzauza utafikiri wewe polisi bwana.
Haya dada.
Aya, asante sana. Nadhani naweza nikakuruhusu sasa hivi, maana bosi wangu anakuja na usafiri tutautumia huo.
Haina shida dada, uzuri leo takriban siku nzima tulikuwa pamoja. Kwangu mimi najua nimeingiza hela ya kutosha. Safari zako wewe unakuwa sina hata wasiwasi kuhusu mafuta wala hela kuweka mfukoni. Najua leo naenda kulala tu fresh tu.
Asante sana, shukuru. Hata hivyo nikiwa na safari zangu nitakuwa na kucheki.
Usijali, usijali kabisa, nipo kwa ajili yako.
Na nyie mnasubiri nini?
Wapenda unyunyu wao, manake ndani kuna nukia, umesema mafuta 2000.
Uncle Jordan, ni muda mrefu sasa hivi hujaniambia kuhusu baba na mama. Nimejaribu kuwapigia siwapati kwenye simu.
Kilichonileta hapa nahitaji kujua majibu tu. Maana wewe haujali kwamba jinsi gani mimi hili swala limeniumiza toka ulivyoliibua hili jambo.
Mimi sijali kwa sababu sia ni zile zile tu, mimi sijali, sijali lolote.
Kitu gani kimekufanya uende ukafanye vurugu kwa watu?
Kwa sababu wewe ndio umenifanya mimi nianzishe hizo vurugu na nifanye fujo.
Mwenzako yuko wapi? Niambie msiondoke. Hebu nenda kamtafute huko.
Umeona Justin, baba ametoka na sijui anaenda wapi. Kwa nini umeamua kufanya ulichokuwa unakifanya?
Ina maana atakuwa ameenda wapi sasa?
Samahani sana kwa kuingilia kitu ambacho hakinihusu.
Yaani mambo yashakuwa makubwa, sijui hata nifanye nini sasa.
Tani, tani. Ila baba ela tani Eleweki, mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa